Jumatano ya tarehe 12 ya mwezi Aprili mwaka 2023 tunaendelea kuwa na nguvu kabisa tukidhaminiwa na dabi ya Simba na Yanga ambayo tunatarajia kuitazama weekend hii. Tunaweza kuizungumza dabi kwa siku ya leo. Naamini bado kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvizungumza. Leo ni Jumatano, tuna Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa. Siku zote hizi tatu tutahakikisha tumeizungumza dabi kwa mapana yake, ya kushoto, ya kulia, mbele na nyuma, hatutoacha kitu. Lakini mimi niite Justa Julius ambao tunakutana ndani ya Sports Gear kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini sambamba kabisa ambaye tutakuwa naye ndani ya Sports Gear leo hii ni ugeni mzito sana kutoka klabu ya Simba, kutoka wekundu wa Terminal. Tunaye Mwakitalima ndani ya studio leo. Kwema?
Mimi niko poa.
Fresh. Uzi umekutoa bwana.
Fresh kabisa. Ndio maana visit.
Ndio maana visit Tanzania. Yaani uzi leo mimi ndo nauona kwa karibu, yani nisiwe mnafiki.
Si unajua.
Uzi mkali.
Haijezi popote unaingia nayo. Hata ukienda kwenye sako zozote, ukienda kuomba mkopo tu akishaona visit, kuna.
Tatizo ulikuwa kutafuta sana, ni mpaka uzumu utafute ndio unapatikana.
Vitu vyovyote hata dhahabu nayo lazima uitafute, huwezi kuipata hivi. Yeah, kwa hiyo kitu kizuri lazima ukitafute.
Okay. Ayubu.
Na
Ayubu Mgando, mzee wa mafuta.
nipo.
Upo?
Nipo. Mwenyekiti wa baraza.
Mwakitalima ndio huyu hapa. Mwenyekiti wa baraza.
Naam.
Baraza gani tena ndugu yangu?
Si la mtukati.
La Mtukati. Basi sawa mwenyekiti. Mtukati leo tunaye Mwakitalima, tumemweka Mtukati.
Mwenye Simba yake.
Mwenye Simba yake. Mwenye Simba bwana
Na waga wanatembeaga wakiwa watu kama watano hivi. Sasa leo nashangaa nimemwona peke yake.
kwenye kundi lao.
Nikashtuka kidogo.
Tumegawana majukumu. Tunakwenda kwenye dabi. Tumegawana majukumu, wengine wako huku, wengine unajua media nyingi wanahitaji. Yenyewe leo huku kama zari kuruka huku.
Kama zali likatudondokea. Basi sasa tunalishukuru.
Na mashabiki wa Simba bwana, kelele zao nyingi sana ukizisikia. Jana nilikuwa sehemu moja hivi Kivule, nilikutana na mshabiki wa Simba anakwambia waleteni Yanga hata sasa hivi. Nikasema hiki kiburi cha nyinyi kuwataka Yanga hata sasa hivi kimetokea wapi?
Huyu shabiki wa Simba ndo anaongea hivyo.
Anaongea, ambia nyinyi waleteni Yanga hata sasa hivi. Nikasema brother, hizi nguvu unazipata kutoka wapi?
Washabiki ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Rika gani?
Ni mtu mzima, ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Anakwambia bwana, sisi tuna Haaland pale mbele. Jean Baleke Otosi Haaland.
Haaland mweusi. Mbona hizo kauli kama za Mzaramo hivyo? Hizo kauli kama za Mzaramo hizo.
Mzalamu kawaida yake. Mzalamu kawaida yake. Yaani sasa hivi mashabiki wa Simba wote ukiwazungumzia watakwambia tu Jean Baleke, Jean Baleke, Jean Baleke.
Basi sawa, sisi tutamzungumza Jean Baleke, kikosi kizima cha Simba na mengine mengi sana ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha Simba kuelekea dabi ya weekend hii. Tunaenda kuipull ya kwanza na ya pekee ambayo tulionao leo hii tukiwa na Mwakitalima. Tunaipull ya kwanza ambayo tumeiandaa leo hii tukizungumza dabi. Tukizungumza dabi lakini na matukio mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, ndio maana tuko naye Mwakitalima leo hii. Mwakitalima, tuanzie hapo ambapo Ayubu alikuwa ametudokezea kwa huko Kivule alipokuwa. Kwanza sijui Ayubu Kivule alienda kutafuta nini. Lakini Simba inaonekana sasa hivi mmezidi kuwa moto kutokana na kiwango cha ambacho anaendelea kukionyesha Jean Baleke.
Sio Jean Baleke peke yake, hata Ali Salimu.
Aha, hata Ali Salim.
Jana golini pale.
Tunaweza tukamweka hata mechi ya dabi.
Aha, kweli?
Kwa sababu yes, yule Jean Baleke ukiangalia majina ya kina Jean, kuna Jimmy Claude Van Damme, wamefanya vitu vikubwa sana. Sasa yule Jean Baleke uko mmoja na kina Jimmy Claude Van Damme, ila kasoro tofauti tu, huyu Mkongo yule mwingine
Aha.
Alafu ukiangalia pia wana relation fulani kwa sababu Ubelgiji waliwatawala Kongo.
Marekani. Ndio.
Na Van Damme asili yake ni Ubelgiji.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu mimi nadhani Yanga wataingia kwenye mfumo, kwa sababu Simba sasa hivi wameanza kutumia mifumo. Mifumo tumeanza kuitumia kutoka kwenye klabu ya Oroya.
Na mfumo wenu unaitwaje?
Sisi ukiingia tu kwenye mfumo wa tiba.
Tiba mbadala.
Ya, maana yake pale Simba kuna mwalimu, alafu kuna dokta. Sawa?
Kwenye kikosi sasa.
Yes, ndani ya kikosi ya wachezaji ya Simba wale kuna dokta wa mpira ambaye kila mtu anatamani kucheza naye, mwalimu. Yaani anataka kucheza naye mfundishe.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Alafu kuna magonjwa yale yasiyotibika yanatumia antibiotic, yuko Saido Ntibazonkiza pale. Umeona? Alafu sasa kuna huyu ambaye yeye kazi yake kufanya finishing. Nyumba imeshafika kwenye linta, yeye anafanya finishing, anamaliza. Jim Bareke. Yeye kazi ya kumaliza. Yaani yule jamaa hataki mambo mengi, sijui nikupige chenga niende huku. Yeye anaangalia goli. Na uzuri wa watu kama wale, kama Cristiano Ronaldo, anapiga miguu yote miwili. Ikikukuta kushoto ipo, ikikukuta kulia ipo. Alafu na ile mitindo ya kubetuka betuka hivi. Hatari.
Mmeridhishwa sana na kiwango ambacho ameendelea kukionyesha Jean Baleke.
Ndio kiu ya wanasimba.
Tunaweza tukasema Phiri amepata mbadala wake.
Yaani pale sasa utakuwa ni ukorofi kama utamweka kushoto Moses Phiri, juu ukamweka Jean Baleke, katikati ukamweka Mwalimu Chama, huko ukamweka Saido Ntibazonkiza, basi ujue mtu anakula kifurushi hapo wiki, nusu wiki,
No.
Kwa wanajikadiria wenyewe.
anakula tano mara moja dozi, wanajikadiria maana sisi ni wazee wa vifurushi. Kama juzi Jean Baleke amelia sana mechi ya FA, namuuliza vipi ndugu yangu, nimekosa mpira leo. Nikamwambia unaifilisi TFF hii mipira ya serikali.
Kwamba hajapata hat-trick.
Hey, sasa wengine wanalazimisha hat-trick.
Na mara ya mwisho Simba mnapata ushindi mbele ya Yanga katika michezo ya ligi kuu ni msimu wa 2018-19, goli anafunga Meddie Kagere la kichwa, nikikumbuka vizuri.
Terminator.
Ni muda mrefu umepita hamjapata matokeo chanya mbele ya watani wenu wa jadi Yanga, na kama Yanga watashinda mchezo wenu maana watakuwa wamejihakikishia ubingwa.
Terminator.
Hamuwahofii Yanga?
Mimi kwa Yanga naona wa kawaida tu, sawa na EF. Yaani sawa na EF. Kwa sababu trip hii mwana kulitafuta mwana kulipata, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, usiku wa deni au kawii kucha. Wameingia kwenye mfumo,
Wameingia kwenye mfumo. Mfumo upi ambao unauzungumza hapa?
wameingia kwenye mfumo.
Yanga wana kikosi kizuri pia
Hata Simba ndio wana kikosi kikubwa zaidi na kikosi bora Afrika, na ndio maana tuko na wakubwa wenzetu kule.
kwenye Champions League.
Naam, yani kule tuko na wenzetu, hawa si wa kutufananisha nao. Yani sisi utufananisha na kina Ahal, au tufananisha na kina Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Unaona, yani tuko na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo Yanga naye anatamani kucheza na mkubwa afike pale.
Lakini huoni kuna namna kama Simba huwa inajenga kikosi chake kutegemea mchezaji mmoja tofauti na Yanga? Yaani Yanga hata asipokuwepo Mayele leo inaendelea kupata matokeo.
Juzi wakati anakufa Yefu pale ambaye aliwafumua vigogo wote wa Dar es Salaam, tulikuwa na kikosi ambacho wachezaji 9 first 11 ya Simba walibaki Dar es Salaam, tena walibaki mjini, hawakwenda kule.
Yeah.
Alafu mtu kaenda kafa mbili ba. Uone hatari. Hata kikosi kilichocheza na Yefu kwa Mkapa pale, Yanga toki. Hatoki, iwe jua iwe mvua. Tena namuomba mwalimu Robertinho pamoja na Juma Mgunda, nakwambia acha boli litembee. Yaani wale wataenda kukutana na pila, tunaita lile Samba Loketo, ndio watakwenda kukunda, yani watakwenda kupana nalo pale. Kwa sababu wale EF walianza, walitukamia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili waliomba mpira uishe. Walikuwa wanamwambia refa muda, maana walikuwa wanaogopa maafa. Sasa nawahofia sana Yanga kisije kikawakuta kile kipigo cha mwaka 2012.
Mwaki, unajua tunaizungumza timu ambayo imetop group la shirikisho, eh?
Kule wepesi wote aliyokutana nao.
Tunaizungumza timu ambayo inaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Asante. Nataka nikwambie kitu, klabu ya Simba ukifuatilia ndani ya miaka mitano imecheza Champions League, imecheza hilo kombe la walilokuwa la watu waliofeli huko. Unakuta timu ambayo inamalizana nayo Simba ndio inakwenda kucheza fainali. Miaka yote Ahali, Raja Casablanca wenyewe sijui nani. Angalia kundi Mamelodi, wote wanakwenda kuwa wakubwa. Na ndio maana Simba kwa Tanzania ni wakubwa. Ameshawahi kucheza na vilabu vikubwa duniani kama Sevilla, juzi alikuwa amecheza na CSKA Moscow. Hakuna klabu imecheza na vilabu hivyo Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Kwa hiyo na sisi tunawapimia kila mtu anapo, ukiona bouncer akampiga mkubwa mwenzie lazima fly. Ndio maana kama unakumbuka Azam waliwahi kuifunga Simba kwenye ligi, Walikwenda kufanya sherehe Serena, wamewafunga majiant, wamewafunga wakubwa. Yanga wenyewe pale wana kimuhemue.
Lakini uizungumzii timu tu yoyote, unawazungumzia Yanga ambao katika hii miaka miwili ya hivi karibuni Mayele amekuwa mtesi wenu.
Sawa, lakini ukianza kumfananisha Mayele na Jim Barek, Mayele, Jim Barek angekuja kipindi cha Mayele, nadhani Jim Barek saizi angekuwa na magoli 35 40 kwenye ligi.
Unajua Mayele mpaka sasa hivi tushamlinganisha na wachezaji wangapi wa Simba? Mayele alishalinganishwa na Meddie Kagere. Mayele
Hajawafikia, hajamfikia hata Emmanuel Okwi, hajamfikia hata Chris Kope Mutshimba Mugalu pale alipo Mayele kwa magoli aliyonayo, hajamfikia Mugalu ya
hajafikia tena Emmanuel. Yaani point yangu ni hii, wanaolinganishwa nao kuna kipindi wanafika wanapotea, yani wanapita.
wana hata yeye naye atapita, hawezi kukaa pale milele.
Atalinganishwa kwa kipindi fulani alafu anapita. Lakini bado yupo mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Ni juzi tu amekuja, nadhani hata mwaka mmoja na nusu hajamaliza, lakini wale sisi tumekaa nao. Mimi nikwambie tu, Jim Barek mmoja, chukua kifurushi cha Aziz Ki, chukua mwenyewe Mayele, chukua, ukiwajumlisha pale unamchukua na Morrison, unaweka kifurushi cha kufungia, kifungio chao Morrison.
Ndio unampata Jean Baleke mmoja.
Jim Barek, wale TP Englebert Mazembe wameanza wanamtaka Jim Barek, lakini walisema kwamba kiwango kimeshuka.
Okay. Hivi unadhani ni wapi ambapo Yanga walikuwa wanawamudu nyinyi kwenye michezo ambayo mmekutana hii iliyopita? Kwa sababu muda wote Yanga wamekuwa wakiwa kwenye performance nzuri. Ni wapi ambapo nyinyi walikuwa wakiwapatia kwamba hapa Simba sisi tunaifunga na tunaikamia haiwezi kupata matokeo, ambapo sasa hivi wewe kinakupa ujasiri wa kwamba Yanga hawataweza kupata matokeo kwenye mechi hii?
Mpira una matokeo ya kikatili sana, hata Ulaya iko hivyo. Mpira una matokeo ya kikatili. Watanisamee ndugu zangu wa Manchester, walibeti afu kaenda kukutana na wiki hawakuamini macho yao. Kwa hiyo hivi vitu vipo, lakini kwa tripu hii ya mechi hii ya dabi tunayoizungumza ya wiki ijayo, wiki hii no, wiki ijayo, wiki hii Jumapili, watatusamehe.
Ni Jumapili.
Hicho ndiyo kifurushi cha wanasimba cha kwenda kula sikukuu ya Eid al-Fitri. Hicho ndiyo kifurushi na ndiyo mazoezi ya mwisho ya Simba Sports kwenda kufanya mazoezi, kwenda kukutana na Wydad Casablanca.
Okay.
Manake kuna mtu tulianza naye kufanya mazoezi pale, tukampiga za kutosha, tukaenda kukutana na Oloya. Oloya naye akala za kutosha. Kwa hiyo hizi mechi zimechezwa hapa katikati, Simba anafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad Casablanca. Tuna mechi nyingine ya kipimo na Yanga. Kwa hiyo wale tukimalizana nao mazoezi, wachezaji watarelax, watawasubiri Raja Casablanca tarehe 20.
Kwa hiyo hii ni mazoezi.
Tunafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza klabu bingwa,
Justa, kuna kitu nilikuwa natamani kukifahamu.
Okay.
Kwa sasa Simba ni underdog kwa Yanga.
kwa ajili ya kutufunga au
Kuelekea kwenye huu mchezo wa Jumapili kati ya Simba na Yanga,
yemwe.
Simba ni underdog kwa Yanga.
Simba anaingia kama underdog kwa Yanga kutokana na matokeo ambayo wamekuwa mkiyapata mbele ya Yanga katika hii miaka miwili ya hivi karibuni. Hamjashinda mchezo wote mbele ya Yanga.
Hana dogi wao ndio wanasema, kwa sababu wao saizi tayari wana kimuhe muhe, wana kisununu, Wazalamu wanasema wana muhaho, hawajui wafanye nini, hawajui nani anaanza.
Kwenye kikosi.
Ehe, yani wana haha.
Hawajui nani? Hawajui, hawaoni kama inawezekana hawajui kwa sababu anaanza, kwa sababu yoyote anaweza kuanza, wanaamini anaweza kuleta matokeo chanya.
Wao hawajui Simba watamwanzisha nani.
Hawajui Simba watamwanzisha nani.
Ehe, kwa sababu tunaweza tukafanya hivi hata Jim Bareke tusimpange mechi hiyo, alafu tukawaletea Magician Okla.
Alafu mkampanga nani? Mkamweka huko.
Alafu kule tukawawekea Papa John Bocco, alafu akamalizana na Moses Phiri General.
Kweli?
Wana uchungu hatari, wana hamu, yani tulitamani hata tunge ule uwanja wa Mkapa ule kwenye kisani kile wangeongezea na bakuli huku ili wachezaji wawe 14.
Na safu ya ushambuliaji unaamini inaweza ikapata magoli mbele ya kikosi cha Yanga?
Walioshindwa kuwafunga funga Yanga hapa katikati, maana sisi wali draw mechi ya kwanza, Walichomoa goli. Hii mechi ni waombe tu waambie wachezaji wao wanywe dawa za kutosha za maumivu kwa sababu watalala na viatu.
Na stories zimekuwa nyingi sana mtaani kwamba kikosi cha Yanga kina kwenye eneo la kushambulia kina wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kupima umri wa mabeki wa timu ya Simba.
Yeah. Sawa sawa.
Wachezaji wenye kasi.
Morrison amerejea, Tuisila yupo, Moloko yupo, Mayele Fiston mwenyewe, Kennedy Musonda yupo.
Sawa.
Wanasema hao wote ni kipimo sahihi cha umri wa backline ya timu ya Simba. Hauhofii kuingia na Yanga ikiwa na forward line inayotisha kama ile?
Mimi nilitamani wawapange wote kwa pamoja wale, kuanzia namba 5 mpaka namba 11 wawapange wote wawaingize wale. Halafu huku mimi mbavu ya kushoto aanze Shabalala, huku aanze Baba Esther show me the way. Hapa hapa atasimama yule yule Joash Onyango pamoja na Enoch Inonga Baka. Wasimame wale wale, alafu Putin yuko katikati pale, kiungo punda, shemeji yangu mmoja Mzamiru Yassin. Shughuli ipo.
Hivi Mwakitemile, hebu tuzungumze uhalisia ambao upo kwenye hii ligi ya nyumbani.
Yeah. Ndio.
Yanga yupo nafasi ya kwanza kwenye msimamo, Simba yuko nafasi ya pili kwenye msimamo.
Sawa.
Kabla sijaendelea kuzungumza, labda nikuchomekee swali hapo hapo.
Yeah.
Unaiona Simba ikichukua ubingwa msimu huu?
Nikimfumua ubingwa huu kaweka leani.
Ubingwa kauweka rehani.
Yeah.
Gap inakuwa pointi ngapi kama mtashinda?
Unaiona
Ni tunashinda, gap itakuwa na pointi 5.
gap itakuwa na pointi 5 ambalo pia hamna uhakika
Yeah.
Michezo minne imesalia hapo.
kama
Anakwenda na Mbeya City. Mbeya City yuko kwenye zoni ya kushuka daraja.
Kwamba
Anacheza na Wajelajela Prison Mbeya pale. Mimi nakwenda nyumbani, nahamia nyumbani. Kwenye mechi hizo nahamia nyumbani. Iwe jua, iwe mvua, kule nyumbani atoki.
iwe mvua. Sawa, hii spirit ambayo uko nayo sasa hivi, ambayo unaizungumza sasa hivi kwamba endapo maana haya yote confidence yenu mlionayo ni mpaka ambapo mtashinda kwenye dabi, ambapo pia na kwenyewe hatuna uhakika nini ambacho kinaweza kikatokea.
Yeah. Na.
Lakini Simba mpaka sasa hivi kuachwa kwa gepu hili na Yanga kwenye msimamo, kuwa nafasi ya pili kwa klabu ya Simba, unadhani ni wapi ambapo nyinyi mlifeli?
Tulifeli mechi za kwanza. Kuna mambo yalikuwa mengi kwenye mechi za kwanza zile, tumepoteza poteza mechi. Haya ni mambo ambayo yapo katika mpira. Lakini mimi ni waahidi tu ndani, sijui mko wangapi, sijui mko 10. Yanga akinifunga mimi tarehe hiyo ya Jumapili, humu ndani 10,000 10,000 zenu zipo.
We.
Hata kidraw 10,000 10,000 zenu zipo.
Bwana,
Bwana, tunaomba idadi.
Yaani mpira ukiisha tu kwamba nipigie
Tunaomba idadi.
ni kesho muamala.
simu.
Petro, tunaomba idadi.
Ni kesho muamala.
Vyovyote mnavyotaka.
Bwana we, andika namba hapo. Andika namba.
Namba ipo hapa.
Namba ipo eh? Haya, sawa.
Ehe, namba ipo hapa ofisini kwenu.
Basi sawa.
Yaani mechi kisha tu uwanjani pale. Wewe ukiniona tu.
10,000 10,000 zetu.
Yanga akishinda.
Yanga akidraw.
Akitoka hadi akidraw
Akidraw tu.
Kweli?
Akidraw mbali na kushinda, akidraw na Simba. Je, sabuni tu ndani mtaniambia 10,000 10,000 zenu.
Aziz Ki na Chama.
Yeah.
Unaonaje?
Chama mmoja tu Tanzania, vingine vyote vyama vya siasa.
Chama ni goli la Aziz Ki la jana umeliona?
Goli la kawaida lile yameshafungwa sana kaka, yameshafungwa sana magoli yale.
hapa na Mbagala ile.
Simba alipiga Putin Kanuti, golikipa alisimama kama imamu, afadhali hata hii golikipa akakwata. Haya magoli ni ya kawaida, kwa hiyo tuendelee kuyashuhudia. Wataangalia magoli mengi mazuri kama yale kutoka kwa Jim Bareke. Amyazungumzi hii, mnalizungumza la jana? Hapana.
Sasa tumemlinganisha Chama na Aziz Ki.
Basi nikwambie tu chama ni mmoja tu Tanzania. Vyama vingine vingi, sijui chama vingine vyote vyama vya siasa. Lakini huwezi kufananisha tui la nazi na maziwa. Rangi ni sawa, lakini ladha tofauti.
Lakini unamzungumzia Aziz Ki kama ni mchezaji fulani tu wa kawaida, na tukibaki kwenye kumbukumbu alimtungunyua Aishi Manula kwa free kick moja ya hatari sana.
Hakuna shida, tumelikubali. Lakini mchezaji anapoanza kuanzia sabu, tayari kiwango chake kimeshuka.
Kwa unaamini Aziz Ki?
Kama mnamfuatilia Aziz Ki ndani ya mechi 4-5 anaanzia sabu Tayari
Kwa unaamini Aziz Ki ni mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka
Lakini
wa kawaida.
wa kawaida?
no, lakini kuna wachezaji ambao huwa ni wazuri wakianzia benchi.
Yeah.
Yaani kuna yule mchezaji ambaye akianzia benchi anausoma mchezo ambavyo unakuwa, anasoma wapinzani ni wapi ambapo wao wamewazidi wenzao, alafu akiingia anaenda kubadilisha tempo ya mchezo.
Messi, Ronaldo, Mbappe hawajawahi kuanzia benchi hata siku moja. Mchezaji mzuri huwezi kuanzia benchi. Yaani unapoanzia benchi ina maana wewe unaweza ukaingizwa hata bado dakika 5 bila kuisha. Dharau hizo kwa mchezaji mkubwa, unaenda kuingizwa bado dakika 5 bila kuisha labda. Alafu unaweza ukaingia, kuna mchezaji wa Yanga alishaingia sehemu, kaingia sabu bado dakika 10, hajagusa mpira mpaka mpira umeisha. Dakika 10 nzima watu wanagonga kule, inarudi huku, inarudi, zinampita. Hajagusa mpira. Kwa hiyo unapoanzia sabu tayari kiwango kimeshuka.
Tunamzungumziaje Nabi, kocha wa Yanga? Kuna namna yoyote ambayo uwepo wake kwenye kikosi cha Yanga kina wanyong'onyesha mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi?
Mimi yule kocha anisumbui, naye ni kocha tu kama kina Juma Mgunda, ila amepata upepo, upepo umempitia ule wa kisulisuli, ndio maana unakuta mambo yake ni kali.
Kwa ni upepo tu.
Na yule nikwambie kitu, wanzangu wale mashabiki kama mimi wale mashabiki, mimi mwanachama wa Simba, wale mashabiki wenzangu, yule labda ingepoteza mechi mbili tu tatu,
Sasa hiyo si ni kawaida ya vilabu hivi vya Dar es Salaam.
ndege ingekuwa imeshamruhusu mapema sana, mapema.
Hata nyinyi bwana, hata nyinyi.
Sasa sisi ni klabu kubwa tofauti na wao. Tuko tofauti.
Kuna utofauti kwa sababu katika hii miaka miwili ya hivi
Utofauti wenu ni nini?
Yeah.
karibuni klabu ambayo imeongoza kwa kufukuza makocha kati ya Simba na Yanga ni Simba.
Yeah.
So utofauti wenu ni upi? Ukubwa wenu ni upi wa kufukuza makocha ama
Tumia pesa ikuzoe. Tumia pesa ikuzoe.
Ila sio kama mnaondosha makocha kutokana na kutokuridhishwa na viwango vyao.
Haturidhishwi kwa sababu unapoingia mkataba na kocha unamlipa pesa kubwa na unahitaji mabadiliko. Umeelewa? Na wachezaji wetu hawa wa kibongo wakimkataa kocha ukienda huku umedraw, ukienda huku umepigika. Makocha wanatakiwa waje. Unajua, unapokuwa kwenye familia, unapowalea watoto, ukiwa mkali sana watoto watakuchukia. Ukiwapenda watoto nao watakupenda, watakupa sifa. Lakini ukisema la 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 la, hapana. Kwa hiyo na Simba nao wanaangalia, kwanza wanaingia mikataba na kocha. Kocha mwenyewe anajifunga mwenyewe, bwana, nisipoifikisha Simba hapa basi kweli. Na ndio maana unakuta wameondoka kwa usalama, hakuna kocha anayedai Simba. Wanakaa chini, bwana, yeye ulisema utatufikisha hapa, imeshindikana. Yeye bwana, yeye kweli, mimi nipeni begi langu. Na angalia makocha wengi wanakuja na begi moja tu na begi dogo la viatu, kwa sababu muda wowote anaweza akapanda ndege akarudi.
Kwa hiyo tutegemee hilo lilozungumza pia kwa Robertinho.
Robertinho bado watatusubiri sana, kwa sababu tayari Robertinho ameingia kwenye mfumo.
Lakini moja ya majukumu ambayo amekabidhiwa Robertinho, ambao na yeye pia alihakikisha kwenye kuzungumza kwake siku ambayo anatambulishwa, akazungumza kama ni kitu chepesi sana ni kufika nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa.
Yeah. Yeah.
Alisema yani tutafika, alafu kuna kitu alikizungumza Robertinho akasema, kwa nini mnaizungumza nusu fainali? Kwa nini msizungumze fainali?
Aha.
Yeah? Kwa hiyo Robertinho kama akishindwa kufika nusu fainali, tunaweza tukasema safari yake imeishia hapo.
Inategemeana sasa na tumefikaje kule, tumeendaje kule. Nusu fainali yenyewe ni kwamba anakufa Raja hapa. Nani Wydad?
Wydad.
Anakufa Wydad, hapo kwake tutakwenda kumalizana. Akifa Wydad tayari nusu fainali ile pale. Kwani kuna kingine?
Wydad anakufa hapo.
Mapema asubuhi.
Mdogo wake Raja alishindikana.
Umeshasema mdogo wake Raja alikufa, Ali hapa alikufa, Rais Berkane.
Sasa yule ni mkubwa wake
Wydad, Raja ni mkubwa kuliko Wydad.
kwa msimu huu.
Nakwambia ukifuatilia dabi ya kwao, Wydad amekufa mara nyingi kwa Raja. Kafa hata juzi tu kafa.
Juzi mechi iliisha 2-2.
Mechi ilisha sare.
Na 2-2 ya.
Ilisha 2-2. Nani alitangulia? Ametangulia kumaliza game. Ndio maana nakwambia Wydad
Ila unazungumzia mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika, lakini pia unazungumzia klabu yenye wachezaji ambao walitoka kama wachezaji watatu Walioifikisha Morocco kwenye nusu fainali ya kombe la dunia. So why unaizungumzia Wydad Casablanca kama unaizungumzia timu fulani hivi ya kawaida?
Hata mimi nina wachezaji wameisogeza timu ya taifa.
Wapi?
Hapa tulipo tunakwenda kwenye AFCON, wamo kina Mzamiru Yassin, wakina Chama wamecheza Zambia. Kwa hiyo wamo. Kwa hiyo tunalinganishana humo. Kwanza tuache tumalize kwanza hii mechi ya mazoezi. Maana Simba anakwenda kwenye mechi ya mazoezi. Tukimaliza mechi ya mazoezi, nadhani kwenye tarehe 18 ndio tutafungua rasmi sasa hamasa kwa ajili ya kwenda kumnyoa Wydad Casablanca.
Kikosi chako ambacho unategemea kusema kwamba hiki kikianza hawatoboi wale jamaa, unahisi kikosi chako kiwe cha namna gani?
Ndio. Mimi nilitamani mwalimu angekipanga kile kikosi kilichocheza na EF. Kile tuwaonyeshe kwamba Simba ni kubwa.
Hichi kikosi cha juzi ama kile cha hapa
Mwakitalima.
Hichi cha juzi
Azam Complex?
Mwakitalima.
no, cha Azam Complex mwalimu alikosea.
Huyu anasema hichi kikosi ambacho starting
Cha tulichomfunga EF nyumbani kwake, hichi kina uwezo wa kumbadilisha matokeo pale Lupaso.
Gadiel Michael kushoto,
Mwakitalima.
Mbavu ya huku Israel Mwenda,
Patrick Israel Mwenda,
Alafu golini.
huku Kennedy anasimama na Joash Onyango, Nasoro Kapama golini anasimama Ali Salim hatari.
Kennedy golini, Nasoro Kapama, Mzamiru Yasin,
Nasoro Kapama yupo katikati, Mzamiru Yassin yuko pale.
John Boko.
Ule mbele una Jim Bareke, una John Boko, una Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Dennis.
Yanga anakufa.
Anakufa mapema tu.
Yanga anakufa.
Anakufa mapema tu.
Mimi sio mtabiri na wala sio expert kwenye hizo vitu, lakini kwa namna ya kikosi cha Yanga mimi ninavyokifahamu, kwa namna ya kikosi cha Yanga ambavyo tumekishuhudia kimecheza, kwanza kinavyocheza kwenye ligi za nyumbani mpaka kwenye michuano ya kimataifa, kwa kikosi hicho ulichopanga, ndugu yangu, kama mvua.
Yeah. Ndio. Sawa sawa. Yeah. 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 Ndio. Hata siku moja. Hata siku moja. Fuatilia maisha yote ya Yanga, hajawahi kunipiga goli 3 bila. Hajawahi. Akishinda ni kigoli kimoja, ila mimi nishampiga 5, nishapiga 4, nishapiga 3, yani mimi nisha pale kama mwembe wa uani.
Lakini mara ya mwisho lini?
Sawa.
Mara ya mwisho lini?
Kwamba Yanga kwako kama mwembe.
Ndio nakwambia. We, yani kumpiga piga migoli mingi. Na hii sasa, hii tunakwenda kumpa kifurushi. Sawa? Tutampa dozi kutokana na maradhi atakuwa anaumwa siku hiyo.
Ila Justa, dabi za Simba na Yanga huwa ni dabi za kipekee sana. Timu ambayo inaonekana dhaifu ndo ambayo huwa inaenda kushinda mchezo wa dabi.
Tulisema hivyo kwenye mchezo uliopita. Tulizungumza hiyo kauli kwenye mchezo uliopita. Uliowakutanisha Simba na Yanga. Kutokana na Simba walikuwa wana struggle kipindi hicho, tukumbuke kuwepo Jean Baleke.
Yani ni kuna namna ambayo
Sawa.
Leo tunamzungumza tayari Jean Baleke amewaka moto.
na Simba walionekana hatari dakika 45 za kipindi cha
Yeah.
Labda nirudi kwenu.
kwanza.
Ukienda hata kwa waandishi wa habari wengi, ukiingia kwenye mitandao, hata makampuni ya kubeti haya wameipa Yanga huko mamilioni ya pesa. Ila nawaambia watu mikeka yao itachanika, alafu watabaki na neno moja tu tunaokuaga nalo wa Tanzania. Ah, ningejua. Ndio imeshatokea.
Hivi wakati unakuja hapa kuna sehemu ulitokea.
Ya. Mimi nimetoka ofisi za Simba Sports Club.
Ofisi za Simba Sports Club kuliko
Ya pale semaji la kafu lilikuwa lina place. Pia mimi mwenyewe nilikuwa nakwenda kuzungumza na CEO wa club.
CEO wa club akasemaje?
Ya. Tuko tunazungumza kwenda kwenye dabi. Akaniambia tu Mwakitalima, sijui mnatoka wangapi tena. Nikamwambia sisi kwenye dabi huwa tunatoa posta 3 kwenda kwenye dabi yoyote au mechi kubwa. Pia mimi nina fans wangu ambao huwa na wakonvince waje kwenye mechi kama dabi, waje kwenye mechi ya kina Wydad. Mfano kama Mbeya nyumbani zinatoka posta 3. Watu wangu wa Mwanza wanakuja, watu wangu wa Dodoma nchi wanakuja. Alafu kuna tawi langu moja liko Mafinga pale wanakuja.
Kwa hiyo mkakubaliana kila kitu kiko vizuri, mipango inaenda vizuri.
Full house. Mambo yote yako bia.
Sasa mligusia lile swala ambalo alilizungumza rais wa heshima kwamba klabu inamtia hasara na kuna watu wanamfelisha.
Ya.
Mligusia kuhusu hicho kitu?
Hayo hatuwezi kuyazungumza sasa. Tunayaacha kwanza. Alafu hayo mambo, mfano kama mimi siingii kwenye bodi. Mimi ni mjumbe wa wilaya ya Ubungo. Mimi cheo changu kinaishia huko kwa wilaya. Kwa hiyo kule kwenye bodi sisi tunawapelekaga maoni tu, jamani, sisi tunataka tuvue mashati tushangilie.
Piga nini nyie ngumi huko, lakini sisi. Lakini yale mambo ya kufelishana kweli watu wawe na huruma na pesa ya mtu.
Oh, ina huruma. Nani sasa?
Au wanaokwenda tofauti. Unajua hata ukiwa na watoto sita usitegemee kwamba wote watakuwa na akili sawa.
Yeah.
Na ndio maana unakuta watu wengi wanauana sana kwenye nyumba za ulisi. Nyumba hujajenga wewe unataka kuwa mlisi. Katafute mali ya kwako. Sasa kuna watu wako Simba maisha yao ni kwa sababu ya mpira. Mfano leo timu wakasema Simba hii leo tunaifungia tunaiweka kabatini. Kuna watu watakufa na maisha.
Kwa sababu maisha yao yote yapo kwenye Simba.
Njaa zote ziko Simba. Mfano kama mimi natamani ningekuwa na pesa kama Anspo Marele, ningetamani nichukue Simba siku moja.
Unaitia mfukoni.
Lakini nakumbuka tulikuwa na grupu moja lilikuwa linaitwa SPS. Tuliwahi kuichukua Simba yote tukaipeleka hoteli moja inaitwa Vina, tukailaza siku mbili na kuilisha chakula. Yote hiyo tulitengeneza mifumo na dadangu mmoja hivi Amina Poyo. Tulienda kuomba timu, tukakaa nayo, tukawalisha chakula, tukawalaza hoteli siku tatu.
Kwa kumbe kuna watu kweli ambao wanamfelisha rais.
Na ninashukuru kwamba shetani mbaya kiatu chake dawa amewajua.
Kiatu chake dawa.
Okay.
Lakini yule ni mtu ambaye hapendi kumuumbua. Ningekuwa mimi ngozi nyeupe hii nyeusi, ningewamwaga hadharani.
Na kwa kusema pia klabu inamtia hasara, nadhani ni kweli kwamba inamtia hasara.
Katika biashara huwezi kupata faida hata siku moja. Kila siku akapata faida. Ana makampuni kibao. Mimi mwenyewe nimefanya kazi Mohamed Enterprises pale nikiwa dereva. Huwezi ukapata faida kila siku. Hata we mwenyewe sio kwamba kila siku utapata hela wewe. Kuna siku nyingine una haha unakuja kumwomba ndugu yangu hapa bwana, ya 3,000 mwanangu, leo hali mbaya. Hakuna siku. Kwa hiyo hizi biashara kuna kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Sasa kama
Mo atakuja kupata faida ya Simba Sports Club.
Vipi ile alivyosema kuna wachezaji kwamba wanauza mechi, kwamba watu wanabeti alafu anamfuata mchezaji, wewe kanimalizie mimi mechi.
Sasa hii tena nayo mimi nadhani wale wanaobeti nimekisikia na nimekiona kwenye mitandao.
Mshai kusikia kwanza hiki kitu? Kwamba hujawahi kusikia kwamba kuna mchezaji kweli yeye ameondoka na kiasi fulani kutoka kwa fulani kwa sababu fulani amebeti?
Yeah.
Kuna mchezaji ambaye ushawahi kusikia anafanya hiyo michezo?
Mimi kwa kweli ni mfano nikikusikia kwa jinsi yani Simba yangu ilivyo kwenye moyo wangu, maana mimi bora ninyime chakula, ninyime chochote, usinikele kwenye Simba yangu. Mimi nikimsikia mchezaji wa namna mimi nakuanzishia zengwe tu. Nakuanzishia zengwe tu.
Sasa umezungumza vizuri sana kuhusiana na biashara.
Yeah.
Siku zote huwezi ukapata faida, lazima kuna hasara ndani yake.
Sawa.
Sasa kwa nini rais wa heshima klabu ya Simba mara zote huwa anarudia kauli hiyo hiyo mara kwa mara kwamba Simba inamtia hasara, Simba inamtia hasara? Kama yeye ni mfanyabiashara, ni kitu cha kawaida kwenye biashara.
Okay. Labda maamuzi atakuwa nayo yeye mwenyewe kama alivyoyafanya mara ya kwanza kwamba ninaingia Simba Sports Club na kwenda kuwekeza. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama siku atasema, bwana, hii biashara naona mimi kwangu inaniingiza hasara. Umeelewa? Hata yeye ana makampuni anatengeneza juisi. Kuna juisi nyingine alishawahi kuziacha kuzitengeneza, zilikuwa zitoki madukani, akaachana nazo. Hata sabuni alikuwa anatengeneza sabuni fulani, sitaki kuzitaja, aliachana nazo, zilikuwa zinamuingiza hasara. Umeona? Kwa hiyo ukiona biashara hii unaachana nayo, unaenda kwenye biashara nyingine.
Na mnahisi Simba kama timu mpo tayari pale Mo siku atakaposema jamani inatosha mimi?
Labda nikwambie kitu, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Sawa? Kabla ya Mo walikuwepo watu. Sawa? Wala Mo naye hawezi kukaa milele Simba Sports Club. Ndio maana hata Chelsea Abramovich aliuza timu. Timu ya kwake aliamua kuuza.
Kuiuza.
Anajua yeye kwa nini aliamua kuuza. Manchester United watu wameingia sokoni. Vilabu wameingia sokoni. Naye anaweza akasema, na mimi naingia sokoni. Nawapa watu wa Qatar, nawapa watu wa Dubai huko waiongoze Simba Sports Club.
Mpaka sasa umeongea kauli ambayo kidogo imenishtua kwamba yeye akiamua kuwapa watu wa Dubai, watu wa Qatar, ina maana kwa Simba ilivyo sasa hivi mwenye msemo mkubwa ama mwenye maamuzi ya mwisho kwenye klabu ya Simba ni Mo.
Yeah.
Hapana, kwa sababu yeye hawezi kuwa na kauli ya mwisho kwa sababu bado hatujamaliza transformation, yaani yale mabadiliko bado, kwa sababu klabu ya Simba iko kwa wanachama, klabu ya Simba iko kwa mwekezaji, unaelewa? Bado hatujaingia, hatujakamilisha mfumo wa transformation. Wakimaliza transformation ndio tutajua sasa hii klabu iko chini ya mwekezaji pamoja na wanachama na hisa zao,
Kwa sasa hivi nyinyi wanachama ndio wenye nguvu.
ndio wenye timu yetu, na bado tunaendelea kulipa ada.
Kuna namna ambayo mnaona nyinyi mna nguvu kwenye klabu yenu.
Yes, sisi tuna nguvu, sisi tuna nguvu tukiamua. Ndio maana mkutano mkuu unaamua.
Ndio maana mkutano mkuu, na ndio maana pia umetoka kwa CEO sasa hivi.
Ndio maana ya mkutano mkuu.
Na ndio maana umetoka kwa CEO sasa hivi.
Mkutano mkuu wa Simba na katiba ya klabu ya Simba ndio yenye maamuzi.
Okay. Hivi tumalize sasa na dabi ambayo siku zimesalia chache mpaka sasa hivi.
Kwamba sasa ya
Lakini wewe ukikaa mwenyewe yani, hebu tuzungumze na ule Mwakitalima ambaye akikaa mwenyewe chumbani kwake amejifungia anasema dabi dabi dabi. Dabi ni dabi, dabi siku zote haijawahi kuwa rahisi.
dabi dabi dabi.
Mchezaji gani unamhofia wa Yanga?
Hapana.
Au unasema huyu anaweza akatusumbua, basi haumhofii, lakini huyu anaweza akatusumbua kwenye kikosi chetu. Lazima atakuwepo bwana, kwamba Yanga wachezaji wote
Hapana. Ngoja nikwambie, mimi ni mtu wa mpira.
unajua wacheze ligi ya mkoa wale.
Mimi ni mtu wa mpira. Umeelewa? Mchezaji mmoja tu katika Yanga nzima nimemuelewa, ni mmoja tu. Yaani timu nzima ya Yanga, mchezaji mmoja tu nimemuelewa. Yaani Kitombo Libanga. Basi, wengine wote wa kawaida tu.
Yaani Kibanga.
Yaani yule mimi nimeanza unajua mimi napenda mpira. Kanda ile ya Kongo nimekaa sana. Kuna mtu mmoja yuko El Hilal Omdurman pale kwa Ibenge, anaitwa Lilepo. Namkubali sana yule mtu toka yuko anacheza Kongo. Umeelewa? Kwa mimi kuna baadhi ya wachezaji huwa nawafuatilia sana. Lakini yule Yannick, hao wengine wote watakija Simba lazima wazie benchi.
Kuna kitu gani ambacho kinakufanya wewe umkubali sana Yannick Bangala Litombo Papa?
Anacheza mpira, yani yule ana mpira wa kuzaliwa, hana mpira wa kufundishwa. Sawa, na yule huwezi kumfundisha mpira sasa. Unampa tu maelekezo. Kama mwamba wa Lusaka, mwamba unaenda kumfundisha mpira. Unamfundisha Chama kupiga dandana, unamfundisha Chama kupiga chenga, unamfundisha Chama kupiga cross, au unamfundisha Chama kupiga mpira iliyokufa kwamba golikipa yule kasimama pale inaenda kule. Hapana, unamuelekeza tu Chama kwamba baba ukiingia mule ndani zile za acha twende hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu unajua tu kabisa huyu akichukua mpira anakwenda hivi, anafanya hivi. Lakini hao wengine akichukua tu mpira anatamani afunge. Na sana vilabu vyetu hivyo akiaidiwa hela hata Mwamnyeto sijui naye atatamani akatake kwenda kufunga. Wewe kaa beki, waache wenyewe kule.
Sasa na wewe na nyinyi si mnaweka hela? Kama wao wakiweka hela wanachangamka, na nyinyi mnaweka hela wachezaji wanachangamka.
Sisi hivyo wewe umewahi kusikia, ngoja nikuulize, katika maisha yako haya mpira vilabu vingi sana vimewekewa hela, mkiifunga Simba uone kwamba watu wanaiogopa Simba. Hata rais wa Horoya aliwaambia mkifunga Simba nitawapeni hela. Hata yule kiongozi wa Vipers aliwaambia mkiifunga Simba hela. Yanga walishawekewa hela, Prison walishawekewa hela, watu walishawekewa, mkiifunga Simba. Yaani tayari Simba ni lidude limoja likubwa sana Afrika.
Okay, si
Kubwa.
Kuna namna ambayo ndani ya moyo wako unamhofia Mayele kuelekea dabi.
Yeah. Hapana. Yule naye wa kawaida.
kawaida.
Anakuotea kwake. Mimi simhofii hata kidogo. Hata kidogo wala inaona.
Ndio top scorer mpaka sasa hivi kwenye ligi.
Sawa. Simba wamekuwa matozo. Hakuna mtu anamfikia John Bocco Adebayo.
Katika mechi tatu za hivi karibuni,
Hakuna mtu amemfikia Meddie Kagere mpaka amekwenda Singida United.
katika mechi tatu za hivi karibuni Mayele kaingia kambani.
Hata Jean Baleke ameingia kambani.
Yaani dhidi ya Simba.
Sawa.
Dhidi ya Simba.
Ameingia mara ngapi kambani?
Kumbuka hizi ngao za jamii zote mbili yeye ndo kaziamua.
Sawa. Hamna shida. Tukutane Jumapili. Mapema tu Lupaso kwenye kisahani, ni waombe tu wana Simba popote walipo Tanzania watoke waje.
Nyumbani kumenoga, waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Sawa. Tukutane Jumapili. Mwakitalima yeye amemaliza hivyo, anasema tukutane Jumapili. Na mtanange huu Simba atakuwa nyumbani eh?
Tuko nyumbani.
Na hapa ndo ambapo Yanga wataamua watangaze ubingwa wakiwa mbele ya mnyama au Simba mwenyewe kama alivyosema Mwakitalima waondoke na alama tatu ili waendelee kupambania mbio za ubingwa. Lakini Yanga wataliruhusu hilo au mnyama mwenyewe ataliruhusu Yanga atangazie ubingwa mbele ya uso wake? Tutatazama nini ambacho kitaenda kutokea Jumapili. Mimi ni Justa Julius, nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius. Lakini Mwakitalima ambaye tulikuwa naye leo hii, tunakupataje Instagram mzee wangu?
Mimi niko, ukienda Instagram unaandika tu Justin Joel, utaona kapicha kamoja pale nimekaa mwenyewe, niko na jezi yangu ya mnyama, alafu kunyuma mibango kama yote ya Simba Sports.
Justin Joel.
Iko pale.
Ayubu Mgando.
Yeah, Mgando_JR.
Basi sawa, lakini PMTV pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tufuate Twitter, tufuate Instagram pamoja na TikTok, lakini pia endelea kusubscribe kwenye our YouTube channel PMTV Tanzania. Mpaka hapo kesho tena tutaendelea kuizungumza dabi, ila chao.